Haleluya, mtu wa Mungu, naam, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekujia na title isemayo kutubu kutakao kufanya uweze kupona magonjwa, uweze kuepuka mateso bila hata kuombewa mahali popote. Somo ni kutubu ama aina ya kutubu itakayokufanya upone magonjwa bila hata kuombewa. Na namtafuta tu mtu mmoja ambaye walao Mungu anatamani sana mtu huyo aweze japo kuyatengeneza maisha yake. Na ninakuomba mtu wa Mungu uweze kunitegea sikio lako kwa ajili ya somo hili. Kuna jambo moja ambalo nataka kwanza nianze kuongea, ni kwamba tupo duniani na duniani mna muziki, mateso, tabu za hapa na pale. Na moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukufanya uondoke katika hali ya dhambi si kitu kingine bali ni kutubu. Ukiulizwa swali huko, nini ambacho kinaweza kikanifanya nitoke katika shutumu za dhambi na makosa ninayoyafanya? Jibu lako ni kwamba ni kutubu. Na kutubu sio kutubu kwa Kipentekoste. Kutubu ni swala ambalo linaanzia ndani ya moyo wako, huku ukiwa unajua ni nini nilichofanya na kwa nini nitubu. Kutubu ni hatua mtu anayoichukua baada ya kudharau kile alichokuwa nakitenda. Nimesema namtafuta mtu mmoja wa kuzungumza naye. Mwisho wa somo tutakwenda kuomba maombi, na kama kuna yeyote atakayeguswa na somo hili, atakayetaka kuyatengeneza maisha yake, basi nitakuwa tayari kuzungumza naye. Kama jinsi umeona leo sijatia ile microphones, ni kwa sababu nina mtu nataka kuongea naye. Na kutubu ni nini? Kutubu ni kitendo ambacho mtu anachokifanya kwa kujutia yale aliyoyatenda. Na hatua za mtu anayetubu kweli kweli kwa Mungu au kwa mtu. Binadamu yeyote anayetubu kweli kweli kwa Mungu au kwa mtu anapitia hatua hizi nne. Zipo hatua nne za kutubu kwa kweli. Mengine tofauti na hayo, hayo labda niseme ni maonyesho ama kujifanya kwamba unatubu, lakini sio kutubu. Hatua ya kwanza ya kutubu, utatubu ni pale unapolitambua kosa lako. Kwa hatua ya kwanza ni kulitambua kosa. Kulitambua kosa ni vigumu sana mtu kuweza kusema kwamba nisamehe wakati hajajua kwamba alikosea nini. Kwa hiyo kitendo cha mtu kulitambua kosa lake inamupushi kumfanya yule mtu afikirie nini cha kufanya baada ya kukosa aliyokosa. Na wengi wanaweza ndiyo wakafanya kosa, lakini asilitambui kosa lake. Kapitie maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ni ya 21 na mstari wake, sura yake ninasoma kwa jina la Yesu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 21 na mstari wake ni wa nasoma 1 alafu naruka kwa 8. Anasema Mambo ya Nyakati sura yake ya 21 mstari wa kwanza alafu nitaruka hadi 8. Inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu wa Israeli. 8 anasema, naye Daudi akamwambia Mungu na kusema, nimekosea sana kwa kuwa nilifanya jambo hili, lakini sasa uniondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Biblia inasema kwamba shetani akasimama juu ya wana wa Israeli, naye akamshawishi Daudi aweze kuwahesabu wana wa Israeli, ambayo haikuwa kabisa makusudi ya Mungu. Ndio maana siku zote tunasema shetani siku zote ni mjaribu tu, anakuja kushawishi. Kuna uwezekano ukamkubalia ama ukamkatalia. Daudi alipofungua mlango, shetani akamshawishi Daudi akafanya kinyume. Na tunajua ya kwamba asilimia kubwa ya wanadamu waliopo chini ya jua tunazo dhambi zinazotusibu, tunayo makosa yanayotusumbua. Lakini je, mizigo yetu tupeleke wapi? Na wengine kwa sababu ya kutokujua wapi kwa kwenda, tumeamua kufa na nyoka shingoni. Na wengine kwa ajili ya roho ya kiburi ya shetani iliyo ndani yao, hata kama wakitenda kosa hawajitambui kwamba wametenda kosa ama hawayajui makosa yao. Sawasawa na Kaini alipomuua Abeli, Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Kaini anamjibu Bwana na kusema, mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 4 na mstari taanza 7 hadi 13. Basi nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukitaka kutubu kwa kweli lazima ulijue kwanza kosa lako. Daudi wakati alipoona kwamba amekosa, kamwambia Mungu ya kwamba naomba nisamehe, uondoe uovu wa mtumishi wako, maana nimefanya upumbavu. Na hayo yote Daudi amelitambua kosa lake. Wakati nitakapozidi kwenda nazungumza hadi hapo nitakapokuita mwishoni, ninakuomba uwe unajiuliza na kuangalia ni wapi ulitembea vibaya, ni wapi ulikosea. Na hatua ya pili ya mtu anayetubu kweli kweli ni binadamu ambaye anajutia kosa lake. Baada ya kuona kosa lake anajutia. Ninajua wengi wamechukua roho ya kina Adamu. Adamu mbali na kukosa kote kule, bado tu hakujutia kosa lake. Na hakuna kitu ambacho kinachoangamiza kama mtu kuwa amekosa alafu akakosa kujitambua. Hiyo inaua sana mpendwa. Kwa hiyo unapojiona umetenda kosa, lazima uanze kujutia.
Ndio maana unasikia wanasemaga kutubu kwa kweli kunaanzia ndani, nje inakuwaga tu ni kuthibitisha. Kwa hivyo nikusihi mtu wa Mungu, uwe ni binadamu ambaye utakayekuwa unajutia utakapotenda makosa. Binadamu wengi hawana na roho za kujutia. Anaweza akakosa yeye akataka yeye aombwe msamaha. Haswa tabia hii tunayo wanaume ambao tumeoa. Mwanaume yeyote ambaye ameoa, hata kama amemkosea mkewe, anataka tu aombwe msamaha, lakini anajua wazi kwamba amekosa. Roho ya kiburi inaonekana ndani yake. Mpendwa, dawa ya yote ni kutubu. Dawa ya yote ni kujutia ndani yako. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 18 hadi 19 inasema ya kwamba nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu nikamwambie, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Hii ni habari ya mwana mpotevu. Baada ya yeye kuona kwamba amekosa, hapa kote anayasema maneno haya, sio kwamba ameshaenda, ni mawazo yanamjia ndani yake. Baada ya kujua amekosa kuondoka mbele za baba yake, na baada ya kuona anayoyapitia akajua kwamba yametokana na kosa, akasema nitaenda. Unajua shida ya watu wengi lao si watu tena tunaotaka kujutia makosa yetu. Ndio maana si ajabu ukiwa unamweleza mtu makosa, kuliko kujutia anakuambia kwamba unamhukumu. Mpendwa, kuambiwa makosa yako, kuambiwa dhambi zako, haijana maana kwamba tunakuhukumu. Hapana, hapana, hapana. Sisi tunatimiza maandiko yasemayo, mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikiliza na ukazungumze kila neno nitakaloliweka ndani yako. Naam, itakuwa wewe usipozungumza, na mtu mbaya akifa katika dhambi yake, damu yake ninaidai mikononi mwako, asema Ezekieli sura yake ni ya 33 mstari wa 4. Hivyo ninakuomba uwe ni mtu wa kujutia baada ya kutenda kosa, wala usiwe binadamu wa kutafuta sababu. Unajua, unapojiona kwamba umekosea na neno linakuja linayagusa makosa yako, hiyo ndo neema yako. Ujue ni makosa mangapi yaliyopo chini ya jua, lakini hayazungumziwi. Ni hadi tu kosa lako wewe lizungumziwe, hadi tu wewe unayoyatenda yazungumziwe. Hiyo nyingine bado pia ni neema. Mungu anakutaka uwe ni mtu wa kujutia. Mwana mpotevu akafikiria ndani yake, akawa anaona picha ya baba yake, akasema, mimi nitaondoka nimwambie baba, sistahili tena kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumwa wako. Binadamu, tafadhali usichukue roho ya Adamu, maana Adamu baada ya kukosa alijitetea na kusema, mwanamke ulionipa. Na zaidi ya yote, anayefaa kuhukumiwa ama kulaumiwa baada ya dhambi sio mtu mwingine bali ni aliyetenda dhambi. Hatuji kuhubiri injili ya mafanikio, maana tunapoelekea na korona na magonjwa mengine, hata ukifanikiwa utaviacha kesho. Sisi tunahubiri toba, maana ukiwa unasamehewa dhambi takusaidia sana mpendwa. Naam, Baada ya hapo, ukishajutia ndani yako, fanya sasa hatua. Hatua ni nini? Hatua ni kitendo cha kutamka, kuongea lile ulilokosea. Na Luka 20:21 anasema, akaondoka akaenda kwa babaye. Alikuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwambia, akamwangukia shingoni, akamwambia, akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba yake, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwanao. Na mtu anayetubu kweli kweli hawezi akapoteza lengo la lililomfanya kurudi kwa sababu ya mapokezi aliyopokewa nayo. Unajua, ninaweza nikawa nimekukosea, lakini baada ya kuona unacheka sana na mimi nikafikiri ya kwamba tuko vizuri. Lakini ninakuomba uwe ni mtu wa kutenda kusudi ambalo ulikusudia kulitenda. Na kuna ndoa zingine mke anaweza akamkosea mume ama mume anaweza akamkosea mke, lakini mbali ya yote, baada ya kuona wanavyocheka, wanavyofurahi, alimadamu kuwa wameshakoseana, hakuna anayetubu kwa mwenzake. Bado unajiwekea matatizo, mpendwa. Biblia inasema baba yake alipomwona kwa mbali alimwonea huruma, akaenda akamkumbatia, akambusu sana, alama ya upendo. Lakini yote na yote haikumfanya mwana mpotevu kukosa kwenda kusema baba nisamehe. Ngoja nikwambie, kama umekosa mahali, kama una mahali ulipokosea, kupokelewa ama amani ama mazungumzo ulionayo na watu ambao uliwakosea isiwe sababu ya kukufanya usitubu. Kumbuka, hii ni kufanya hatua ambayo ni kuzungumza, lakini hapa ndipo wengi wanapokimbilia. Unakuta mtu hajajua kosa lake, unakuta mtu hajajutia kosa lake, mtu anawaya tu kusema nisamehe. Ndio maana walio wengi anapoomba msamaha unasikia atasema nisamehe basi, nisamehe basi. Yani sio kwa nia ya dhati, kwa sababu hajajua alichofanya. Basi kama nilitenda kosa nisamehe basi. Hiyo sio toba, hiyo sio toba na haikupeleki popote. Ndio maana toba ya kweli inaanzia ndani yako. Ni wengi tunaokosa, ni wengi tunafanya makosa, lakini hatufikii kutubu kwa kweli, na ni kwa sababu tunajipatishia haki. Pendwa, dawa ya dhambi ni kuitubu tu, na baada ya kutubu kuna hatua ya mwisho ambayo ni kuishi kinyume na yale uliyokuwa unayafanya. Kumbuka, kutubu ni kitendo kinachoonyesha kwamba ulifanya upumbavu, ulifanya ujinga, ndio maana umeenda kutubu. Sasa basi, unapotubu jitahidi kuishi maisha yaliyo tofauti na kosa ulilolifanya. Unapotubu jitahidi kuishi maisha yaliyo tofauti na dhambi uliyoifanya. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 9 na mstari wake wa 20 hadi 22 anasema, mara akahubiri Yesu katika sinagogi, na wote waliomsikia wakashangaa, wakasema, si huyu aliyewahubiri aliyowaharibu walioliita jina hilo huko Yerusalemu? Na hapa Alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fedhea Wayahudi waliokaa Dameski, akathibitisha ya kuwa huyo ndiye Kristo. Huyu ni ndugu Sauli ambao mwisho wake aliitwa gwiji ama kamanda Paulo. Na wakati wa nyuma alipokuwa na dhambi aliishi maisha ya anasa, lakini baada ya kukutana na Yesu, Paulo aliweza kuhubiri Injili, akataka kujithibitisha na kujionyesha kwa watu kwamba amebadilika na amekuwa mtu mwingine kabisa. Kinachothibitisha toba ya kweli ni kugeuka. Ukisamehewa makosa yako na Mungu ni kutokurudia tena. Ukisamehewa dhambi yako na Mungu usirudie tena. Walio wengi tunatubu tu kwa mdomo, lakini kusema tuache sasa inakuwa ni vita nyingine. Mungu akujalize neema. Kitendo cha kutubu, yani umechoka na uliokuwa unayatenda. Kitendo cha kutubu cha kusema nisamee, yani utakiwi tena kurudia. Sasa yamkini kwenye maisha yako kuna makosa mengi na madhambi mengi umetenda. Leo ni siku yako. Ngoja nikwambie kitu. Watu wengi tunajidanganya kusema nitatubu kesho, lakini kesho haina tumaini. Kesho ina matokeo yake. Kesho ina la kwake. Na pengine unaweza ukajidanganya kusema labda hii sio neema yako. Swali moja ujiulize, kwa nini uko hapa kama sio neema yako? Kwa nini unanitizama kama sio neema yako? Labda ungekuwa na majukumu mengine, labda una shughuli zingine za kufanya, labda una video zingine za kutizama. Kwa nini unanitizama? Dhambi na makosa tunayoyatenda, Mungu anataka tuyatubu, maana kesho haina tumaini. Na kama upo tayari, nataka nikaombe na wewe kwa makosa na dhambi zote. Baada ya kulijua kosa lako na kujutia ndani yako, sasa ni wakati wa kufanya hatua. Naam, nami nitakueleza maisha gani uishi baada ya wewe kuitubu dhambi yako. Lakini pia si lazima uyazungumze makosa yako yote hapa. Hiyo tu imani itakayokuleta tuzungumze, basi itakuwa ni nafasi kubwa ya Mungu kukusamehe. Ninakaribisha video, unaweza ukarequest hapo, nitakubalia tuzungumze japo kwa dakika mbili. Nilikwambia nahitaji mtu mmoja nizungumze naye. Nahitaji mtu mmoja ambaye Mungu anataka kumfungua jioni leo. Waliopo Tanzania ni asubuhi, waliopo Australia ni jioni, na hata waliopo Marekani ni usiku. Mungu anataka mtu mmoja aweze kufunguliwa. Unajua Mungu hataki watu wengi, anajali mtu mmoja tu ambaye unataka upone magonjwa yako, uje kwanza uyaungame makosa yako. Karibu mtu wa Mungu, wakati ninapokwenda kukuaga, nimemaliza mahubiri, inabaki kwa wale walio na kiu ya kutubu, nikaribishe mmoja, alafu baada ya hapo twende tuombe maombi ya neema nyingi, nawe utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, utaiona neema ya Mungu itakujia.
Karibu mtu wa Mungu. Najua mahali ulipo, unajua fika kwamba nini ulichokitenda, unajua makosa yako. Usijidanganye kusema kwamba Mungu ameshanisamea. Kesho haina matumaini mpendwa, kesho ina ya kwake mengi. Tubu dhambi yako leo hii, naye Mungu atakusamea. Unajua, nikakusomea kitabu cha Zaburi mahali fulani, Zaburi 103 anasema, unaweza ukarequest video, haina shida, tutaongea. 103 mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Basi neema ya Mungu iko mahali hapa. Anatamani ya kusamehe makosa yako yote, anataka kuponya magonjwa yako yote. Unajua magonjwa mengi tulionayo na hofu nyingi tulionayo husababishwa na dhambi zilizo nyuma yetu. Mpendwa, ni muda wa kuungama, ni muda wa kuyasema yote uliyoyakosa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usiseme kwamba pengine nitaonekana mimi ndio mpagani zaidi. Biblia inasema atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu siku ile mbele za Baba. Wakati nakwenda kuondoka, naongea ni mara ya mwisho. Binadamu, tengeneza maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako. Kwa kweli kupendeza tuwepo mahali hapa. Wasamehe wana wako, watakase na dhambi zao zote. Bwana wasaidie, lakini pia na waliosumbuliwa na matatizo mbalimbali. Bwana, ninakuomba uwatakase sana, uwahurumie na ukawaponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uponyaji wako uweze kuonekana, uondolee hofu iliyo ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Kristo asimame nawe popote uliposikia sauti hii. Mpendwa, kwa vyovyote vile fuatia masomo mengine mengi kwa akaunti yangu ya Facebook. Naam, ninaitwa Ulimwengu Milenga. Unaweza ukanitafuta pale, kuna maklipu mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza yakawa ni msaada sana kwenye maisha yako. Yamewasaidia makumi kwa mamia, na hata wewe nafikiri unaweza ukasaidika. Tafuta kwa jina la Ulimwengu Milenga, alafu ukajaribu kusubscribe ili uweze ukapate ujumbe zingine tele. Sina mengi, hatuna muda wa kupoteza, hatuna injili ya kuhubiri watu mafanikio na mambo ya hovyo hovyo. Si tunahubiri kwa habari ya toba, maana tunajua sababu inayomfanya binadamu akosane na Mungu sio kwa sababu hauna nyumba, sio kwa sababu hauna mchumba au hauna mali, bali ni kwa sababu unayatenda yaliyo kinyume naye. Ndio maana unatakiwa utubu. Ndio maana hata Yesu alipoanza injili kwenye Mathayo 4:17 anasema kwamba neema ya Mungu imekuja, tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Basi tubu dhambi yako leo hii ili usije kuwa na kesho ya majuto. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.